Watoto msiguse hawa wako hapa. Katamka kwambie kuna kitu nimeona na iwe ni ukweli kwa jina la Yesu Kristo. Can you see I will pour my spirit, Joel chapter 2. Then malizia yako dada as we conclude because I'm rushed because of the cameras.
Wanao na binti zako litapewa taifa lingine,
Wanao wangapi walikuwa hapo akasema mwaka huu nitaanza kupindua hii mistari vile imewekwa tungeuze. Pigia Yesu makofi mazuri. Ikiwa wanasema wanao na bidii zako watapewa taifa lingine, unachukua kalamu ya re unaandalai, unasema wanangu hawatapewa taifa lingine. Piga Yesu makofi mazuri. Ehe, watapewa taifa lingine. Ehe.
Na macho yako yataangalia kuzimia
Na macho yako, yani kuzimia ni kuzeeka, utazeeka uwangojee.
kwa kuwatamani mchana kutwa,
Unawatamani mchana kutwa vile mama utamani watoto wake,
wala hapatakuwa na mtu,
wala hapatakuwa na uwezo katika mkono.
wala hapatakuwa na mtu katika uwezo wa mkono wako. Matunda ya nchi yako.
We are just speaking about the wana na mbili. Did you see Joel chapter number? It was I will pour my spirit. Nikuonyesha uwezo wa family. Nataka kila mtu akusanye familia yao hapa kwa jina la Yesu. Narudia, leteni familia zenu kwa hii maombi hapa in Jesus name. Wote waweke hapa mpaka watoto wadogo. Nikuoneshe Joel, I will pour my spirit. Your sons and daughters will prophesy. It says that my mother was not a prophet, but I am a prophet in Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri. My mother is not having any power to kill your child. But see me what I do. I want you to do times 7 what your mother cannot do from today. I raise you. Hiyo nakupea. Hiyo nao nakupea. Mama hakuolewa utaolewa. Baba hakuoa vizuri ilinganimika. Yako iwe salama kwa jina la Yesu. Salama kwangu rohoni. Umepata? Umepata? Ah, she has got it. Joel, can you read for us? And then we'll come that song. Pray to background. Wanao, nitaweka roho wangu, nitamwaga nini? Roho wangu nitamwaga. Inasema Joel? Inasema nini? Joel, is it true? Unajua mimi nimeitamka sijui kama ni hiyo. Ule wa internet hujaona. Ile inasema ni wewe isome tu. Ongea sauti, uko na microphone dada. So that you can have I want to read it.
Joel 2:28.
Very good. Can you write there ukasome? Sababu tumerekodi labda. Enda usome hiyo. Tumemaliza mambo ya Bible. Soma kwa sauti inasemaje? Play background. Background unacheza hata kama isikiki. Salama. Hata itakuwa baada ya hayo nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili. Wana wenyu na binti zenyu watafanya nini? Watatabiri. If you have a son here, he is a prophet in Jesus' name. If you have a cow today, he is a prophet in himself. Sio wa microphone kama mimi, atatumika kukuonea maono. Ehe, inasemaje? Tuachane na wazee, wacha wazee waseeke, waote ndoto huko, lakini napenda hii ya prophecy. The young man will prophesy. Sema amina. That's why unabii si wa wazee. Sema amina. Ndio naona prophecy nataka vijana kama sisi. Can I prophesy to you? Receive the miracle. So don't see when I say that. Huyu jamaa anahubiri injili gani? Atulie. Wazee ndio wanatulia. Mimi naenda mpaka miaka 70. Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri. Sababu kila mara naenda piga gym, na napiga mpira, alafu naanza kufunga. Sikuli chakula yote wiki mzima. Sasa nataka niende mpaka 7 nikiwa na nguvu. Sema amen. Even you, you will go without being holy in Jesus' name, so that you be a prophet in Jesus' name. Kamesema pale kama msichana, wanao. Is this Joel chapter number 2?
Chapter 2 verse 28.
Msaidie mic kwa sababu yake imezima. Isome irudie. Ametusomea lakini tusomee tena.
Joel chapter 2 verse 28.
Yoeli 2:28 kwa kukimbisha tu.
Hata itakuwa baada ya hayo
Hata itakuwa baada ya hayo nitamimina roho wangu juu ya kila kiumbe,
ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu
juu ya wote wenye mwili. Hapo umesikia ati oh, nitamimina roho kwa wale wamefanya harusi Nitamimina roho kwa wale juu wako na ndoa 10, sijui wale walioa jana vizuri. My friend, masaa ya roho, Mungu angalii upanguzi, akiachilia ameachilia. Utasikia tu kule rapa kataraba repepepepepe. Ukiangalia ni ule mtu nasemanga hajaolewa na amepata roho na ameenda nayo kwa jina la Yesu. Nitamimina roho wangu na muomba Bwana asiweke mipaka, masikini na matajiri, roho itamiminwa. Wewe kuna mahali umesikia ikisema walio na pesa wamiminiwe roho. Ni kila mwili ulio tayari. If you are ready today, receive the power in Jesus' name. Wanao
Na wana wenu, wanaume kwa wake, watatabiri, wazee wenu wataota ndoto,
wana wenu, waume kwa wake, watatabiri, wazee wenu wataota ndoto.
vijana wenu wataona maono.
Oh, pigia vijana makofi mazuri. Anasema vijana wenu wataona maono, hata kama kako na miaka 2 na umekazaa, ninatabiri kukipangwa na mchawi, kapange pia kwa ndoto, kakuambie kwa jina la Yesu. You don't know the kind of generation I'm raising. Ndio maana nachukiwa na shetani, mwanadamu anatengeneza mambo. Nimeonekana kwa umbali, natengeneza kizazi kitakachosumbua. Sitaacha kwa jina la Yesu. Na Yesu makofi mazuri. If you are my son in spiritual power, wewe ni mtoto wa hii madhabahu, receive the spirit in Jesus' name from today. Listen to me. Listen that chapter. I'm giving you nafasi ya kwenda nyumbani. Kuna roho nimechukua kutoka nianze maombi haya. Ipokee kwa jina la Yesu Kristo. Yesu makofi mazuri. The moment I anoint you, something new will come to you. Wachana na hao watu walikuchekelea ushago. Hii mwaka wapangie kwa jina la Yesu. Wengi wao hawajui umerudi unajua ulitembeza macho tu pale ushago ukaona hivi ndio mlifanya. Nataka hii mwaka waliokupangia wapangie kwa jina la Yesu. Tuko kwa ibada ya walionipangia, nitawapangia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe uliangalia, ukifika kwenu uliangalia kuona hapa kuna mahali wametushika, hapa si mchezo. Kuja tupange hii mwaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ulirusha macho kwa your brothers, your sister, watoto wenu ukaona haya hapana, watu imeka niondo. Nimekukaribisha kwa unabii wa leo. Wanaokupangia tunawapangia kwa jina la Yesu Kristo. Pe Yesu makofi mazuri sana. Can you this out? Ina mikono yako. Vile nakutafuta Mungu wangu uonekane, Bwana wa mabwana. Vile nakutafuta Mungu uonekane, nasema vile nakutafuta Yesu wa Eliya, oh, Bwana isiwe bure, vile nakutafuta Mungu, oh. Nasema vile nakutafuta Yesu, oh, Bwana kwa nyumba yangu yote uta Bwana. Tuko sawa tu. Nasema vile ninahangaika Yesu wangu uonekane, Bwana wa mabwana. Mwinulie Bwana mikono hapa. Tunatoa hii vitu leo kwa ajili ya Yesu. Nasema vile nakufuata Yesu wa Eliya, uonekane Bwana wa mabwana. 1 minute nakupea utafute Mungu hapo. Umekaa chini tu. Nasema vile nakutafuta Yesu isiwe bure, uonekane watoto wangu Baba, vile nakutafuta Baba. Nasema vile najitolea kwa hiyo madhabahu, uonekane Bwana wa mabwana. Watoto wako wako mbele za Bwana leo. Nasema vile nakutafuta Yesu wangu, uonekane Bwana wa mabwana. Sura sio nzuri, lakini Yesu anaweza akakuona kadea. Nasema vile nakufuata Mungu wa Eliya, Jenga mwaka huu Bwana wangu, ninakutafuta Yesu. Nasema vile nakutafuta Yesu, onekane Mungu wa Eliya na Joshua. Oh, wakati mwingine nachoka, nasema vile ninafunga na kuomba uso wako onekane, Bwana wa mabwana, siwezi choka. Nasema vile najitolea kuomba kwa mikesha, uonekane Bwana wa mabwana. Wewe unaona yote Baba. Nasema vile tumekufuata mwaka mzima, uonekane kwa wa maadui wote, utetee kazi yako Yesu. Vile nakutafuta mwaka mzima, nisaidie Bwana wa mabwana. Bwana, nisiaibike hata kama kuko kubaya. Nasema vile nainua hiyo mikono yangu Baba, uonekane Bwana wa mabwana ye. Oh. Nasema vile ninainua mikono yangu juu Baba, uonekane, sifa ni zako Bwana, ninakutafuta Yesu. Oh. Nasema vile ninajitolea hata kwa sadaka, uonekane. Leo ninatabiri Bwana, ninakutabiri. Tell God something in your soul. Uonekane Bwana wa Eliya Baba, nasema uonekane kwa watoto wangu Baba, nasema uonekane kwa ndugu zangu wote, nasema uonekane kwa dada zangu wote, nasema uonekane hata kwa pesa zangu Bwana, kuja uonekane Bwana wa mabwana. Baba, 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 shuka Baba, Baba, oh, Baba, Israeli, oh Baba, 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 shuka Baba. There is a brother in your life, you are praying for him and a sister, they are not going well. Hey, baba yangu shuka, ninakupenda sana. Baba yangu shuka, nikakuone Baba. Mwaka huu nataka nijenge nyumba yako Baba. Nataka hii mwaka niende kwa crusade. Oh, baba yangu shuka, nisaidie, nimechoka. Baba yangu nashuka Baba, Baba. Oh, oh. If there is a person you pray for, that miracle has happened automatically in Jesus' name. And if there is an enemy who is trouble you, also that enemy has gone down by fire, by force. Mpe Yesu makofi mazuri. After ibada ya leo, pokea ushuhuda wako kwa jina la Yesu. As simple as that. Miracle will start taking another shape in your life if you are a son of this altar in Jesus' name. Piga Yesu makofi mazuri. Look at that. When I take my guitar and play a music and we go home, many people will worship the Lord. And many people will tell me, kuna Mungu wa Eliya wa ukweli. Sema amen.
Amen.
Nimesha alafu kushika maadui za nyota, destiny. Wale hawakuamini na wapatia nusu mwaka waongee habari zako kwa jina la Yesu. What I want you to do, make sure all your people Are coming to the altar to pray in Jesus' name.
Amen.
Salama. Oh. Weka roho yako ni salama. Oh. Natafuta watu wasio na majuto kwa maisha yao sasa. Listen. Watu ambao roho zao sasa zimetakaswa hata kumtolea Mungu kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. You see me, I give. Not because I have much. I gave everything that was in my M-Pesa. And I tell God, tafutie mwezi wa baraka kwa hizo miezi 12. Hapa katikati hapo kuna mahali nitakutana na Mungu vizuri. Na hata wewe hapa katikati mwaka ukienda kuna mahali utakutana na Mungu. I'm sure about that and you can't take me from that, believe in Jesus name. Sio must ikuwe January. Mimi nimetoa tu na nikanyamaza. Kachukua ya uwanja pia nikaanza kulipa. Na bado niko na mahali nataka nijengee Mungu pale. Nimepanunua na pesa.